Kuseta hila zote za shetani miguuni petu, lakini bado amesema nimewaweka juu ya falme. Wewe mwambie jirani yako, mimi niko juu ya falme, lazima nishinde hii kesi. Haleluya! Hiyo vita ni lazima uishinde. Vita hiyo ya mavuno ikushinde uko mikononi mwako. Simama na Mungu, mtazame Mungu, fuata kanuni za kimungu. Yesu ametuhurumia kama alivyohurumia yale makutano, na akatuambia sisi wenyewe, basi muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi shambani mwake. Nami leo mchana na kutangazia, muombe Bwana huyu wa vita alete jeshi wa kulinde, ili wapambane na huyu anayezuia mavuno yako. Kile ukiwazi inashindikana, leo kawaze mambo yakatokee kwa jina la Yesu aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mwambie jirani yako, ni lazima tuvune. Sasa ili uvune ni lazima ukubali kupambana vita. Haleluya. Ndio maana unaona kuna wakati unaona milango inafunguka alafu inafika mbele inaziba. Amen. Inaziba ghafla. Kwa nini? Muulize Mungu, ni wapi nimekosea? Sisi watu ulizi ni wapi tulipokosea. Tunaanza kusema kwa nini isipati? Unaanza kulia, usilie. Mwambie jirani yako usilie. Na kuna kosa ambalo tunalifanya. Mungu akikuinua huwezi kutangaza kwamba Mungu namshukuru Mungu ameniinua. Maana ushuhuda ndio unasababisha shetani ashindwe kabisa. Ndio maana Yesu ilipofika mwisho akamwambia toka mbele yangu shetani. Ndipo alipoondoka. Lakini wakati alikuwa anamjaribu akijibu, tena anaendelea. Kwa nini anaendelea? Bado hajamwamuru atoke. Uambie uvivu na umaskini kwako utoke. Uambie uvivu na umaskini kwako utoke. Haleluya. Yani amuru, yani amua moyoni kwanza uchukie umaskini. Baba umaskini ni uvivu. Biblia inasema apendaye usingizi huvuna tongo tongo zake. Haleluya. Haleluya. Usipende uvivu. Uvivu ni kipawa cha shetani alichokitoa kwa ajili kuzuia mavuno. Sijui unanielewa? Anazuia nini? Mavuno kupitia nini? Uvivu. Haleluya. Haleluya. Usione aibu kwenye biashara ambayo inaingiza pesa za halali. Wengine hata mchicha hawezi kuuza, nyanya hawezi kauza, miwa hawezi kuuza. Eti hizo sio type zangu. Sio type zako, huna tabuku. Bwana Yesu asifiwe sana. Huna tabuku. Akipita mtu mwingine hapo ase nisaidie hata jero. Alafu nasema huyo huyo anasema nisaidie jero, anauza mchicha. Biashara kama Bakhresa wanauza mpaka ukwaji wa 500, wanagawia watu mjini pale Dar es Salaam. Wamama anachukua 200, 300 anampelekea boss. Kwa nini wewe ukatae kuuza? Hakikisha unaingiza pesa ili upate mavuno. Lazima ukubaliane na vita. Hiyo kusema hii biashara hainifai ni vita ambayo shetani ameingiza ili usifanye.
Amina.
Sijui unanielewa vizuri?
Amen.
Eh?
Amina.
Mtaani kwako, nenda sokoni, mnasokoni, uza. Unapoanza biashara hata kama ni ya mchicha, zile hatua unazozipiga zitasababisha uione na biashara nyingine kubwa kuliko hiyo uliyoanza. Ila kama hujaanza huwezi kuona ile kubwa. Hauwezi kuona kilele kama hujaanza chini kupanda. Lazima uanze kupanda, ndipo ukivumilia uchovu na mawe magumu utafika kileleni. Haleluya. Utafika pale pa juu. Lazima uanzie hapa alafu tukafike pale. Tumpe Yesu makofi mazuri. Haleluya. Kwa hiyo silaha tunazo ni maamuzi ya kuanza, ndio silaha ya kushinda vita ya mavuno. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Uwe mtu wa kusubutu. Hata ukianzisha biashara ikafilisika, wewe unamzidi ambaye hajaanzisha, maana tayari kuna kitu umefanyaje? Umeanza na umejifunza. Lakini mimi nakutamkia biashara tukaanzisha isife kwa jina la Yesu. Bali ukaivune ukapate mavuno. Anasema tumuombe Bwana mavuno apeleke watenda kazi.
Kwenye ulimwengu wa roho kuna watu ambao Mungu amewaweka malaika kwa ajili ya kuleta vitu. Kama ni biashara, anakukusanyia wateja mashariki, kaskazini na magharibi na kusini, kote anawaleta. Tuko pamoja tu Mungu? Kama mko ofisini, Mungu anaandaa malaika, anakuweka karibu na yule boss. Yule boss anakuona wewe ni bosi kuliko yeye. Maana akiona utendaji kazi wako umesababisha kipato kwake kiongezeke, anaanza kufikiria kukupa bonus. Na leo aanze kufikiria kukuongezea mshahara. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki. Simama kwa miguu yako miwili. Naomba wimbo hapo wa kuabudu.
Ebeneza Mungu wetu, mahali hapa ni wewe tu.
Na mikono yako juu. Baba Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya neno hili la mavuno. Asante kwa ajili ya watoto wako. Asante kwa ajili ya ibada hii. Asante kwa ajili ya mama huyu aliyesikia na kuelewa. Asante kwa ajili ya baba huyu aliyesikia na kuelewa. Asante kwa ajili ya kijana wa kike na kiume aliyesikia na kuelewa. Wazee kwa watoto wote. Wengine walikuwa wanasikiliza wapo hapo kanisani. Naomba Mungu neno hili ikafanye kazi ndani yao. Ukawabariki, ukawainue. Kwa jina la Yesu aliye hai. Natamka neema yako Bwana. Natamka baraka zako Mungu. Endelea kuwainua, endelea kuwabariki. Hata Mungu atakapo mahali hapa, uwabariki kwa jina lako Yesu. Nimeomba kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Naomba wimbo hapo, tusalimiane hapa. Niombe tusiondoke, kuna cake, surprise cake, si ndio? Tusalimiane hapa.
Jehovah Shammah, nisaidie, nichokapo njiani, nishike mkono. Jehovah Shammah, Nisaidie, nichokapo njiani, nishike mkono. Mimi nijapopita bondeni mwa mauti, sitaogopa tena, maana wewe uko nami. Nijapopita
Asifiwe. Naomba tusiondoke, tuna dakika 20 au 30 tunapata keki, surprise keki. Sawa jamani? Haleluya, haleluya. Ufupi ni kwamba keki iliyopo, amen. Keki iliyopo naomba ujiandae. Keki iliyopo tunatangaza uchumba wa watu hapa. Haleluya, tunatangaza uchumba hapa. Kwa naomba ukae mkao mzuri. Au akina keki wajiandae. Hebu pumzika dakika 5 hapo.